Wanasema ni kama moshi mweusi umeanza kuonekana ukifuka kutokea ndani ya CCM na serikali, na hii ni baada ya kudaiwa lipo vuguvugu na mvutano wa kimya kimya unaoendelea, na hili limefikia pahali pa kiongozi mmoja mkubwa kuitwa Yuda Msaliti anayehujumu serikali ya Rais Samia. Kabla sijakupa undani wa hili, ni kukumbushe kubonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu. Hali ya sintofahamu ilianza kuibuka kule bungeni baada ya mbunge Ismail wa Zanzibar, ambaye pia alikuwa waziri wa utalii kule Zanzibar, kusema kwenye serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu kuna Yuda Msaliti. Msikilize hapa.
Leo nambatiza mmoja aliyekuwemo ndani ya serikali, basi ni Yuda. Nasema hivyo kwa nini? Sisi tunataka maendeleo ya nchi yetu. Kosa la mama ni wapi? Kwa sababu ya kumwamini mtu, kumbe ni Yuda. Yuda huyu amesaliti ndugu zake, hata ile familia ambayo ilimlea kisiasa hawataki kumwona huyu Yuda. Hata huko nyuma amewahi kutajwa ni mzigo, lakini leo mzigo huu tunao ndani ya serikali. Na hapa niseme pia, ameshawaumiza watu wengi Yuda. Wengine walikuwa mbele, sasa tunao huko nyuma backbencher wenzetu, wako wafanyabiashara, watendaji ndani ya serikali, wengine ambao walikuwa na safari nzuri ya kisiasa wamekatwa katwa, wameathirika, wako nje na wana msongo wa mawazo. Lakini Yuda tumeanza kumwona anaibuka katika nyumba za ibada kutafuta huruma za wananchi na watu mbalimbali. Lakini nataka niseme, waheshimiwa wabunge wenzangu na serikali mliokuwepo hapa, tuamkeni, tuamkeni. Leo anapita akitaka kutuaminisha sisi kwamba Rais Magufuli alimpenda sana yeye Yuda. Kama alimpenda kweli, kwa nini mbona alimrusha huko nje ya dunia? Huko alitupwa Yuda, huko alitupwa. Waliompenda Rais Magufuli tunawajua, mwenyewe akiwa aliwapenda, tulikuwa tunaona wengine wamo leo humu ndani. Kwa hiyo tumwache Rais Magufuli, alifanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu amjalie apumzike kwa amani, lakini Yuda awache kumtumia majina ya watu. Tuamkeni wabunge na tusiogope. Mimi siwezi kutia ulimi wangu puani.
Mheshimiwa mbunge, naomba ujielekeze kwenye hoja ambayo iko mezani.
Nakuja mheshimiwa.
Maneno haya ni ya Ismail yalianza kutafsiriwa na wengi kuwa moja kwa moja Yuda huyo msaliti ni Mheshimiwa Makamo Dr. Emmanuel Nchimbi, ambapo walianza ibuka vijana wa UVCCM na kumvaa Ismail wakitaja na kulalamikia Dr. Nchimbi kuitwa msaliti, huku wakisema Mheshimiwa Rais aliyemteua kama mgombea mwenza ana imani naye. Tumsikilize huyu mmoja wa vijana wa UVCCM.
Waziri wa utalii kule Zanzibar na hoja zake za kutatanisha kwamba kwa nini alijiuzuru waziri kule, anakuja kumkashifu na kumkosea heshima makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama makada wa Chama cha Mapinduzi hatuwezi kukubali. Sisi kama vijana tunaotetea heshima za viongozi wetu hatuwezi kukubali mtu wa namna hii. Yeye kama yupo kwenye magenge ya urais akae huko. Dr. Samia na serikali yake wana miaka 3 mpaka kufikia 2030, miaka 4 penginepo mpaka kufikia 2030. Analeta ugengegenge wa urais kwa kuchafua hadhi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata kama kuwe kuna kitu gani ndani ya chama chetu, kuwe kuna matatizo gani ndani ya chama chetu, chama chetu kina instrument za kutosha za kutatua matatizo ya viongozi. Rais wa nchi yetu ana kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, ana baraza la wazee, viongozi wastaafu wapo. Kama kuna lolote lipo, rais hana tabu ya kuhangaika eti amtafute mtu kama yule Simai aende akabwatuke pale bungeni. Nawaambia sasa Watanzania mfahamu, kuna watu wanajibebisha ndani ya chama chetu.
Na kujifanya eti wanamtetea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kiuhalisia niwaambie ndugu zangu, hawana dhamira hiyo, ni kujipendekeza wakidhani huenda watapewa uwaziri. Tunakuomba Simai ufute kauli zako zote ulizozisema, na tunakwambia ulimlenga makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama hukumlenga makamu wa rais, tunakuomba kesho uwape uchukue msaafu wewe Muislamu, useme mimi niliongea sikumlenga makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuone kama utaweza.
Lakini ukiachana na UVCCM, naye Godbless Lema baada ya maneno ya mbunge wa Zanzibar Ismail aliibuka na kuposti picha ya makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi na kuanza kwa kuandika, siku zote kumbuka msemo huu, ukikuta kifaranga kiko juu ya mtungi ujue mama yake yuko jirani. Maneno ambayo wengi wamechukulia kama kifaranga hakiwezi kujiamini kukaa juu ya mtungi kama mama yake hayupo maeneo hayo, yakipokelewa kwa tafsiri kwamba alimuita Yuda msaliti, basi lazima anaye anayempa joto la kutokuogopa. Baadaye Lema akaposti picha tena ya makamu Nchimbi na kuandika, nani ajuae, labda Yuda hakuwa na nia mbaya sana dhidi ya Yesu. Huenda alifikiri anawapiga changa la macho Wayahudi. Alijua Yesu ni mtu wa miujiza mwenye uwezo wa kujinasua katika hali yoyote. Pengine aliamini atachukua vipande vyake 30 vya fedha, huku Yesu akiwashangaza tena waliokuja kumkamata. Anyway, CCM haipo tena. Tubu na karibu Chadema. Umetukanwa sana. Dhiaka hiyo haipaswi kufanyiwa hata mwenyekiti wa tawi. Hayo aliandika Godbless Lema akimkaribisha makamu Nchimbi Chadema, akimwambia atubu, lakini pia akimwambia ametukanwa sana na dhiaka hiyo haikupaswa kufanyiwa. Ukiachana na hawa wachache, sakata hili la Ismail kusema kwenye serikali kuna Yuda msaliti limeibua wengi, huku wengine wakishangaa kuwa tena anayeshambuliwa na kuwavaa viongozi wakubwa ni mbunge kutoka Zanzibar.
Usituletee masiara. Sisi ni wafia chama hiki. Hatuwezi kukubali mtu mmoja na kundi lake penginepo wanapika migogoro ndani ya chama chetu, kionekane chama chetu kimegawanyika mwane mwane. Leo mnampa maneno mpaka Godbless Lema anasema eti sijui ukimpandisha kifaranga kipandishwa juu ujue mama yake yuko pembeni. Mama ni nani? Anamaanisha rais wa nchi yetu. Anaweza kumtuma Simai? Anaweza kumtuma Simai? Rais wa nchi yetu ana shida gani? Amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, mwanamama aliyevunja rekodi, makamu wa rais wa kwanza ni yeye, rais wa kwanza ni yeye, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ni yeye. Ana shida gani mpaka akatume amtume jamaa anaitwa Simai? Watanzania tuwe mwe makini, sio kila mnayemuona eti anajinadi na Chama cha Mapinduzi kwamba eti ni mtu mwenye akili. Tuwe ni makini. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Je, wewe yapi maoni yako? Tuandikie hapa chini na sisi tutasoma. Sisi hatumjui Yuda kamili aliyetajwa ni yupi, lakini tumekuletea yale tu tulionukuu kwa baadhi ya vijana UVCCM na Godbless Lema. Hii ni MSETO Media na mimi ni Teresia Alfred.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.